Sasa leo nimekuja kutoa msimamo na mwelekeo wangu. Kwanza kabisa nitataka kufafanua baadhi ya mambo. Chama chetu kimsingi kimekuwa chama kikubwa sana. Hakuna chama kingine cha upinzani nchi hii kinaweza kikawa na mtandao mkubwa hasa upande wa mainland Tanzania bara kama chama chetu. Chama chetu kimejengwa kwa gharama kubwa. Chama chetu kimejengwa kwa damu sana. Kuna watu wengi sana wameumia kwenye chama hiki. Mimi nimezika watu wengi sana. Toka nimeingia Chadema nimezika marafiki zangu wengi sana. Arusha nimezika watu, tumezika watu Mwanza, tumezika wa Dar es Salaam, tumezika watu kila mahali. Na hata kwingine ambako hatukwenda, lakini kuna watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya chama hiki. Lakini kuna watu wengi wameumia, wanatembea na risasi migongoni. Arusha kuna vijana mpaka leo wanatembea na risasi. Lakini vile vile kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya chama hiki. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya chama hiki. Kuna vijana waajiriki leo katika nchi kwa sababu ya kuwa mbele katika mageuzi ya chama hiki. Na kuna vijana wamepoteza hata msingi wa kupanga retirement zao. Ukiingia kwenye chama ukiwa mdogo, alafu uka struggle muda mrefu, alafu yale mabadiliko unayotarajia yasije kwa wakati, maana yake hata preparation yako ya retirement inakuwa ni very complicated. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, nitakwambia kama kuna chama kimesababisha mateso ya wanaharakati katika kupigania ustawi wa nchi na demokrasia, Chadema imesababisha watu wengi sana wameumia, na sisi wengine wengi sana tumeumia. Mimi nimekwenda polisi mara nyingi sana, labda zaidi ya mara 100. Nimekwenda magereza mara nyingi sana. Na hii kazi mimi namaanisha sana. Namaanisha sana hii kazi. Na ninaogopa kutokumaanisha hii kazi. Na kutokumaanisha hii kazi maana yake tunafanya biashara ya kuuza damu. Yaani tunapoamaanisha watu kwamba ama tunapotoa commitments za kwamba tunataka mabadiliko na ustawi wa nchi, sisi ambao ni viongozi, ama ni viongozi ama wale ambao walikuwa ni viongozi, wasipoishi hiyo commitment, tunakuwa tunageuza watu kama misukule, na this is very dangerous. Na mimi hata nilipokuwa juzi na mke wangu nilimwambia, nafikiri hata mimi nahitaji maombi ya deliverance. Pengine nina wasiwasi, kuna wakati na mimi labda sikumaanisha hii cause, lakini hii kazi mimi nimeifanya kwa moyo wangu wote. Hii kazi sijawahi kupretend, sijawahi kupretend kwamba nataka mabadiliko ya nchi, sijawahi kupretend kwamba nataka ustawi wa nchi, sijawahi kabisa kupretend. Na ndio sababu hata nafasi ndani ya chama kwangu sio commitment muhimu zaidi ya uadilifu, zaidi ya maadili katika utendaji katika masuala ya chama. Mimi cheo kwangu sio kitu muhimu kabisa. Leadership is not a title. Leadership ni commitment katika wajibu wa kupigania watu, kutetea haki, na maanisha hayo mnayosema. Sasa tuna uchaguzi unaendelea, na bahati nzuri waandishi wengi wa habari mnaona kuna uchaguzi vile vile wa Bavicha mnaendelea. Mnaona mambo yanayoendelea. Ukiniuliza mimi kwamba chama imara ni chama gani, nitakwambia chama imara ni chama chenye mtandao chini, lakini chama imara zaidi ni chama chenye watu wenye character, wanaojua tunapigania nini, wanaojua tunataka nini. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa lakini chenye watu ambao hawajui value tunaoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama utawala wa kisiasa basically unaanza na good behavior, kwamba mnaposema hatutaki, tunakemea rushwa, mnatakiwa nyie mnaosema mnakemea rushwa, hata kusiwepo na slogan yoyote katika kundi lenu la kujitetea dhidi ya masuala kama hayo, kwa sababu vinginevyo, na nimesikia vitu vya ajabu sana, kwa sababu nimesikia watu, nimesikia comments za ajabu sana katika siku za hivi karibuni, na imenisikitisha sana. Sikia mtu mmoja anasema, walipokuwa anasema bana, alikuwa anatoa comment, tena ni mwandishi wa habari nafikiri, ama niliona kwenye social media, sikumbuki.
Anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni kuwa wakweli. Yaani ukitaka kujua hii nchi ni ajabu. Yaani tatizo kubwa la John Heche na Tundu Lissu, yaani tatizo linaitwa tatizo, yaani kuwa mkweli linaitwa tatizo kubwa, kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani nchi hii sasa hivi tatizo kubwa, naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la Lissu ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi wanaofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi hawaangalii uchaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi kinaangalia uchaguzi unaokuja na sio future generation ya miaka 300. Maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation. Kuchukia rushwa kwa vitendo, kukataa utovu wa nidhamu kwa vitendo, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu, na wale sisi tumewamenta sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamenta. Sasa unajiuliza kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maanake wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto, Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambano leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, una spoil nchi. Yaani ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyewe waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi. Kwa sababu siasa ndio inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi, Chadema wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, ni kimsingi ni kwamba hata nchi ikibadilisha utawala wa kisiasa, kikaingia chama kingine cha upinzani, hawa wote attitude zao kama hazina msingi wa kukataa ubaya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, hicho chama hakiwezi kubadilisha nchi, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike.
Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatuna kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it in Kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao. Wanasema Lissu ana pesa. Lissu ana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa. Ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari kubwa sana kwa utawala wa nchi. Samia sio bilionea. Magufuli hakuwa bilionea. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa. Kikwete hakuwa bilionea. Sema huyu hana pesa. Lakini kimsingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa. Ana pesa za kuendesha chama? Ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote nyinyi? Watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1,000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama na fans zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1,000 moja kwa wanachama milioni 5, upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela. Watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance.
Ambao kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano. Na inapokuja mambo ya finance, hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa. Mkiweza kuleta mkakati wa Chadema ku raise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi. Kwa sababu Chadema wana watu wa ku raise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote hamjui kwa sababu ni confidential. Sisemi kwamba fundraising ya confidentiality ni mbaya, lakini nasema hizi fedha, kuna mtu mimi nasaidiwa kwa mfano kazi zangu za siasa, kuna mtu ananisaidia mimi, hata taka mtu mwingine ajue. Manake mimi nikiondoka Chadema, huyu mtu manake mimi kazi ndio nafanya za siasa hazitafanyika tena, kwa sababu huyu mtu alikuwa ananisaidia mimi kwa sababu ya mahusiano binafsi. Sasa mahusiano binafsi yanapaswa kuendelea, lakini kitu cha msingi kikubwa kabisa ni kwamba lazima Chadema kiwe na utaratibu wa kuraise fund. Mimi niligombania ubunge mwaka 2005. Sikuwa bilionea mimi, sikuwa na bilionea. Nimechangiwa barabarani. Sikuwa maarufu. Nimegombania ubunge nikiwa TLP mwaka 2005. Sikuwa bilionea, sikuwa maarufu. Nikiwa nafanya fundraising barabarani kwenye daladala, mimi nilikuwa naendesha daladala yangu. Usiku naendesha daladala, naomba michango, naomba nini. Na 2005 nikiwa TLP nikapata kura 42,000 dhidi ya kura 44,000 kwa Chama cha Mapinduzi. Maanake ni kama ule ubunge nilishinda. Nilikuwa mdogo. Sasa mkianza kutengeneza concept kwamba you cannot be a chairman kama wewe una V8, unaua ndoto za watu wanataka kuwa viongozi lakini background zao ni umaskini. Mimi sikuwa na V8, nilikuwa natumia Volkswagen kutafuta ubunge. Nimekuwa mbunge, na sio mbunge mjinga, sio mbunge boya, mjinga, mbunge makini kabisa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilipofika ndani ya bunge nilijua purpose ya bunge ni nini. Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu ana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maanake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwenye wanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system. Akiconvince database ile ikatoa shilingi 1,000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio point kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World. Lissu anaropoka kuhusu masuala ya uchaguzi yalivyoendeshwa kiuni wa kina Mchengerwa. Anaropoka kuhusu rushwa. Ndio watu wanakuja wanasema tatizo la Lissu na Heche ni wakweli mno. Yaani kuwa mkweli mno is a problem katika nchi. Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya wakati mambo yanaharibika. Hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele kila wakati wakati mambo yanaharibika. Kazi ya upinzani ni kupiga kelele, hakuna kazi nyingine. Hakuna kazi nyingine. Kazi ya upinzani ni kumake noise. Ukiona jambo una make noise. Sasa huyu Lissu kwa nini haya mambo asiyaongelee kwenye vikao vya chama? Nimesikia mambo mengine. Kuna mambo yasiongelewe yapi? Sasa kama Chadema kimeanza kwenda kwenye level hiyo ya fikra, CCM wana makosa gani kama wakimalizia mambo yao ya rushwa kwenye kokasi zao? Ya CCM wana makosa gani? Ikifika mahali wanachama na wananchi viongozi wa chama cha siasa chochote wakajua Watu wetu wakijua sisi kuna mambo tunayofanya ambayo yanakiuka maadili ni mabaya, wakijua na wakasema wakijua tutashambuliwa hadharani, hicho chama kitakuwa na viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, Chadema ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tu kwa ndani, wananchi wakawa na attitude hii, Chadema inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukaongee ndani. Nakubaliana kabisa na zana ya kuna baadhi ya mambo ukiongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kuna uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kutemka, alafu nikamwambia hamna itifaki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani kilicho ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo Chadema wakilijua tumekufa. Chadema wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP ajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo kwamba kuna jambo Chadema wakilijua watalipeleka kwa umma. Watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma. Na siku hizi ni tofauti na zamani. Social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko. Hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais. Tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa maana yake. Tulimwamini, tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini. Na tukamnadi, tukasema huyu ni kiboko, ni bingwa, huyu ndio anayemweza Magufuli, anaweza kupambana Magufuli. Sasa hivi amekuja Rais Samia, Lissu amekuwa mropokaji. Lissu na haitwi mropokaji na CCM. Bahati mbaya sana haitwi mropokaji na CCM. Kwa sababu CCM wanajua maana ya upinzani. Mimi ni mropokaji. Na hata sasa sina nafasi yote ndani ya chama, nitaendelea kuropoka kila siku. Taropoka Twitter, taita press conference, binafsi taropoka. Hakuna chama cha upinzani viongozi wake wanatakiwa kupiga. Sasa wakisema Lissu anapiga sana kelele dhidi ya serikali na uovu, itamjengea heshima. Kwa neno lilotumika ni Lissu mropokaji. Kwa kimsingi maana nyingine ya kuropoka ni kwamba Lissu anapiga kelele. Sasa ndugu zangu, mimi kumwendozi Lissu haina maana kwamba Lissu ni malaika. Ama kabisa, hapana. Na nawaambia huu uamuzi kwangu ni mgumu sana na ni mzito sana. Mimi nimetoka kwenye familia ya Kichaga. Nafahamu society zetu zinavyofanya kazi. Na kabla sijafika hapa, watu wengi wamenitafuta, wameenda mpaka kwa wazazi wangu. Sema sifanye hivyo kwa kakake. Mimi nampenda Mbowe kuliko wengine wote, ndio sababu nataka apumzike kwa heshima. Hata kuna jingine wanasema, nasikia wanasema naiona hiyo engo kwa mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe mimi ameniambia zaidi ya mara 5 mwaka jana. Kwenye operation ya helicopter ameniambia zaidi ya mara 10. Moshi ameniambia, Arusha ameniambia, Dar es Salaam ameniambia. Ananiambia bro, mimi nataka kuachia chama hichi. Jipangeni, nimechoka. Na hapa Mungu ni shahidi. Maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka. Kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa. Na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi Mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi, Kizi Hotel. Tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka. Nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii. Mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo sijui ninyemelei kazi. Lakini sema nikinyemelei kazi, akasema ametoka mdogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyie. Unaona Wachaga? Mngesema nyie, nawajua nyie, mngesema nyie. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akamwambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party ni democratic, upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba sasa hivi kinachotokea ni kwamba mnaona fujo zinazoendelea mitandaoni. Mnaona media nyinyi ambavyo mmekuwa lobby. Mmekuwa lobby sana. Nyie kwenye serikali ya mitaa mlikuwa mtuiti nyie kufanya vipindi maalum. Sasa hivi mnatuitia vipindi maalum asubuhi, mchana, usiku. Yaani mnawajua makada kwa majina, mnawaita, wanavaa na suti, wanakuja, mnatengeneza na madawati. Ule mkakati wa serikali ule. Ule mkakati wa serikali. Yaani kwamba na unafanya makusudi ili tuendelee kunyukana. Unashangaa Wasafi wanakuita na wenyewe kaa. Na wewe nani kaa? Unashangaa kada ametolewa Serengeti huko, kesho kutakuwa na mdahalo. Mdahalo wa nani tena? Unasikia huyu na huyu. Unasikia Clouds wanaita watu, Star TV wanaita watu, TBC wanaonesha show live kabisa. Unajiuliza haya mambo mbona kwenye uchaguzi wa nini wa serikali ya mitaa wakati uhuru unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu.